E bana, bado tunaendelea kukusanya maoni ya wadau kutokea hapa Kahawa Gerezani Club. Nipo na Makonde pamoja na Ali. Kubwa sasa lilotuleta hapa ni kuzungumza football, na nafahamu yanayoendelea hivi sasa. Kwa upande wa Young Africans mambo yameshaanza kuchangamka. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wameketi kileleni, kila mmoja anacheza mechi zake na kila mmoja ashinde za kwake. Kwa mujibu wa kauli ya Ali Shabani Kamwe, wasihisi kama vile kuna mtu anacheza mechi zao, wacheze kwa kujiamini, wacheze kiushindani ili mwisho wa mahesabu ajulikane nani kapata zaidi, nani kapata kidogo. Mzee, nikikuita mzee kweli una dalili za uzee? Wazee wamenivuruga sana. Makonde, hali yako ikoje?
Mimi nashukuru sikukuu inaenda vizuri. Sisi watu wa Young Africans dunia mzima tunafurahi, lakini hofu ipo katika watu wa Simba. Hii sikukuu hawajasherehekea vizuri mwisho wa mwaka huu. Yaani hata yule mbuzi wa Italy hajaliwa vizuri. Kwa sababu kuna watu jana mashabiki wa Simba Moshi huko waliowekewa mbuzi wa Italy na ndizi, lakini hawajakula vizuri, yani wakimeza kama mmeza ndawana kwa jinsi hali inavyoendelea. Tuna ndugu mwandishi, nilishakwambia ligi inaanza. Kwa hapa kuna watu watapigwa 5, watapigwa 4. Ukaniuliza siku moja 5 mbona zionekani? Kitu chochote kinakuja na subra. 5 ndo zimeshaanza, mechi 3 tuna goli 13.
Ngoja kwanza, mbuzi wa Italy ni mbuzi wa aina gani?
Mbuzi wa Italy.
Sijakuelewa hapo. Yaani najaribu kuchakata ila aliji akilini. Mbuzi wa Italy.
Mbuzi wa Italy ni nguruwe. Mbuzi wa Italy ni nguruwe. Ndio maana nikasema kuna watu wameshindwa kula ndizi na mbuzi wa Italy kwenye hii sikukuu, hasa mashabiki wa Simba. Kila kimeza ngome na kuja kukaa hapa.
Sasa kwa nini washindwe kula na wao wapo kileleni, wameshinda mechi zao, wanakuacha wewe kwa alama moja? Wasiwasi wako kwa wao ni upi?
Simba hayupo kileleni, Simba amepakatwa kwa sababu kikaa juu Yanga yupo chini, tumeshampakata. Yaani muda tukishamchoka tunamtupa, si wenyewe ndo tunachukua ile kombe. Simba hayupo kileleni, bali tumempakata. Na wewe mwenyewe mwandishi wa habari unajua kabisa Simba kapakatwa na Yanga.
Mimi najua Simba kaketi kileleni.
Hajaketi, amepakatwa kwa sababu kama mimi hivi nimekaa, akija mtu akikaa hapa juu si nimempakata?
Utakuwa umempakata.
Nimempakata eh? Ndio maana akakwambia Simba haongozi ligi na Simba hayupo kileleni. Simba amepakatwa na Yanga. Muda ukifika na msukuma naenda pembeni, mimi nachukua kombe. Na mimi sisubiri kwanza nipakate. Mimi nasubiri mechi kama bado moja, vitasa linaanza. Na wewe mwenyewe Simba sasa hivi hii gusa achia twende kwao. Huu mchezo hapa Tanzania tena tumepata uhuru, hatujawahi kuupata. Huu ni mchezo wa kigeni kutoka Ujerumani. Ulikuwa hujaletwa kabisa huu mchezo, lakini huu mchezo ni hatari kwa jinsi ile timu ya Simba nilivyoona, watu wao, mabeki zao, forward nimemwangalia vizuri juzi Mpanzu, yule anaitwa Mpanzu siku na Mpanzu, anaitwa Elia Mpanzu, mule Simba ameokota darasa.
Mpanzu, Elie Mpanzu.
Kwa sababu hicho kimeona mimi ni kukimbia tu, ila wachambuzi wa Tanzania hawajui mpira, wanawehuka.
Mwanayanga mwenzako ametoka hapa amesema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye yeye anaona ana kitu.
Unaweza kuwa mwana Yanga lakini ukawa hujui mpira. Sio kuwa Yanga ndio kuwa unajua mpira. Hiyo sio kweli. Amedanganya kwa sababu nimemwangalia vizuri Mpanzu. Yeye anakimbia tu kama riadha fulani vile. Na nimemwangalia vizuri yule Mpanzu, hamna kitu kwa sababu amecheza mechi ngapi? 3 au 2?
Mechi tatu ile ya Singida.
Hajatoa krosi, hajatoa pasi ya goli. Mchezaji yoyote mzuri lazima atatoa pasi au nafasi ya goli. Tulishamuona Mayele hapo wakati amesajiliwa Yanga. Mechi ya kwanza tumecheza na Simba, Faridi Musa akatoa pasi ya utata, huyu nani Mayele akaja kumaliza goli, Simba kaanguka, wengine wakazimia, wengine wameshakufa. Unaona bwana, wale ndio wachezaji pale. Kinachosubiriwa watakaye, ngoja tusubiri muda.
Ukisema hivyo watakuuliza kwa hoja ya Aziz Ki imemchukua mechi ngapi kuona hizo.
Aziz Ki hajachukua miezi kufika tu ni kuifunga Simba, labda wewe umesahau. Aziz Ki amefika hapa na kuifunga Simba, na wakati yupo katika timu yake ile ya Ivory Coast amekuja hapa akafunga, na wakaenda kule kwao Simba akafunga 2. Aziz Ki huwezi kumfananisha na Mpanzu hata siku moja. Hauwezi kumfananisha na Mpanzu hata siku moja. Mule hamna mchezaji, ila kinachoendelea mashabiki wa Simba kwa sababu hawajui mpira. Hawa ni watu wa kuburuzwa tu. Kuna watu wanakula bahasha, wanakaa kwenye media, Mpanzu anatisha, sio anafanyaje? Lakini tukija kwenye uwanja hamna kitu, na hakuna siku aliyocheza dakika 80, dakika zake ni dakika 35, dakika 40 anatolewa.
Bana Ali, umemsikia hapa Simba Sports pia imecheza Liti Singida, imepata matokeo ya alama 3 na ipo kileleni.
Bado tunaendelea kuuliza duru la kwanza umelionaje, lakini maneno ya mtani wako.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Ali Shabani Mbwana, ni mwanachama Simba Sports Club tawi la Mtoni Mtongani. Kwanza nashukuru sana uongozi wangu wa Simba Sports kupitia rais wetu wa heshima Mo Dewji Mohamed kwa kutufanyia usajili uliokuwa mzuri na usajili ambao tulitegemea kwamba Simba tutafika hapa tulipo. Na ukijumlisha ukilinganisha na mwaka jana, kwa mtu leo anayefika hatua kuibeza Simba, huyo ana matatizo. Kwa sababu Simba mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa kwenye hatua gani? Na sasa mwaka huu Simba kipindi hiki kwenye hatua gani? Au Yanga mwaka jana kipindi kama hiki walikuwa kwenye hatua gani? Na Yanga wenyewe sasa hivi kipindi kama hiki wapo kwenye hatua gani? Wanatakiwa kwanza jitafakari. Alafu wanachukua muda mwingi kwa kuiponda Simba. Wanachukua muda mwingi kwa kuikejeli Simba. Wanaikosea sana Simba. Wanaikosea kwa sababu Yanga mwaka jana kipindi kama hiki raundi hii ya pili Yanga walikuwa wanaongoza kwa pointi ngapi?
Hii raundi ya kwanza
Raundi ya kwanza Yanga walikuwa wanaongoza kwa pointi ngapi? Yanga walikuwa na magoli mangapi? Simba walikuwa kwenye nafasi gani? Lakini leo Yanga wanasahau ule mwaka Yanga wamechukua ubingwa, Simba ilikuwa na goli 75. Yanga walichukua ubingwa kwa pointi moja. Yanga walikuwa wanaongoza Simba kwa pointi 5 ligi hii. Yanga sasa hivi wameshuka zile pointi 5 wamezipoteza kwa mechi hizi mbili wamepoteza. Tunakuja kwenye hizi mechi Yanga anazozishinda. Mechi ya Yanga anazozishinda, ulitegemea kwamba huyu nani huyu ataifunga Yanga alicheza nayo jana?
Tabora.
Sio Tabora, alicheza nayo jana Fountain Gate. Simba pale alipata magoli mangapi kwa Fountain Gate?
Alipata bao 4.
Ajabu gani Yanga kupata goli 5? Hata kama angepata. Umeona vizuri? Angalia mechi alizocheza Yanga, alipata goli 1-1. Yanga amecheza na Singida. Yanga kapata goli 1. Umeona vizuri? Ile mechi unapocheza na timu kama Singida ni big match. Simba ingekuwa si refari kulikataa goli la Kibu Dennis, Simba ilikuwa inapata goli 2. Umeelewa vizuri? Lakini sasa ndo kama hivyo tunavyozungumza kwamba tuache tu haya mambo, marefari wetu muda mwingine wanafanya vitu tofauti. Umeelewa vizuri? Simba huyu anamzungumzia Elie Mpanzu. Katika mazingira ya kawaida, hivi ni kweli unaweza kumponda ubora wa Elie Mpanzu? Hebu niambie kitu kimoja. Mtaelewa niambie kitu kimoja. Ni mchezaji gani pale Yanga anaweza kaja Simba kapata namba kwa kipindi cha sasa hivi? Tuliambiwa wachezaji hawa wametoka mataifa tofauti, wachezaji hawa wameingia hawajazoeana, kwanza kocha mgeni, wachezaji wageni, wachezaji karibuni 10 nao wageni na mwalimu mgeni. Umeona vizuri? Lakini tuliambiwa tulieni. Simba leo inacheza kwa taarifa imepatikana. Simba leo ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi mechi zote za ugenini Simba amepata matokeo. Utembedaje Simba? Umeona vizuri? Kwa maana hiyo naambia kitu kimoja. Upande wa Yanga tukubaliane, okay, wanashinda. Umeelewa vizuri? Wanashinda. Lakini waelewe wachezaji wao, narudia tena, mimi nishakwambia hapa, Simba mwaka huu tukikosa ubingwa tuwalaumu wachezaji, sio uongozi. Uongozi umesajili vijana wale wana umri hapo hadi miaka 19, 20, 22, 23, 24. Simba ilivyoanza ligi na kile inavyokwenda Simba inabadilika brother. Umeelewa vizuri? Na napata tabu sana pale ambapo anapozungumza Yanga gari limewaka moto. Khalid Aucho ana umri gani? Pacome ana umri gani? Umeelewa vizuri? Uje huyo ndio Baka mwenyewe nani? Wengi wengi tu. Umri wao ukoje? Sijui mwana vizuri. Tunakwenda na eji. Vijana hawa wanakuja sasa hivi wako hatari sana. Nakwambia kitu kimoja. Simba mwaka huu narudia tena, na kama nilivyozungumza, Simba mwaka huu ikikosa ubingwa basi ni wachezaji. Na naam.
Tushikilie hapo hapo. Makonde, vile ambavyo sasa unaitazama taswira ya Young Africans ikiwa na mwalimu Ramovic na uelekeo wenu sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa, Kuna hali yoyote ya matumaini kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali?
Yanga kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali kama kifo kwa binadamu, kwa sababu ule mpira agusa achia twende kwao, ule ni mpira hatari, kwa sababu huu mpira hata wazungu wanaogopa, sio mtu mweusi. Wazungu wenyewe wanaogopa. Sasa Sembusi TP Mazembe, ule mpira unaocheza na Yanga ni mpira hatari. Yule kocha ni katili. Kwa sababu angalia watu sasa hivi wanavyotabika, angalia sasa hivi Simba wanavyoseka. Unamuona yule Shabani, hakuna chochote cha maana alichoongea hapa, mara sijui nani nani nani. Hao watafungwa goli 5-5 katika ligi ya mabingwa. Hizi timu ambazo zimebaki, goli 5 zinawahusu. Mazembe anakula hapa, anakuja, tunampiga 5, yule Mwarabu anakuja anapigwa 5, na yule mwingine ambaye yupo kule kwenye uhamishoni na yeye anaenda kupiga kule kule goli 5. Hizi 5 ni amri kama kifo kwa binadamu.
Rudia kwa utaratibu, alafu tulia, vuta pumzi utulie. Rudia hiyo kauli kwa utaratibu. Yaani hizi timu zilizosalia kwa upande wa klabu bingwa, lipi ambalo litawakumba? Taratibu.
Sawa, naongea taratibu. Ninachosema ni kwamba Yanga kwa hizi timu ambazo zimebaki, timu zote zitafungwa. Naweka nukta. Hiyo kama kifo kwa binadamu, unajua kufa binadamu ni amri. Na hata wale kufungwa ni amri, sio ombi. Kwa sababu huu mpira unaochezwa na Yanga sasa hivi, hata wazungu kule Ulaya hakuna mtu anayecheza mpira, hata pale penyewe Ujerumani. Hata mimi nashangaa huu mpira unaochezwa na Yanga umepatikana wapi? Na mimi ninavyohisi ligi ya mabingwa kuna watu wataumwa TB, ligi hapa kwetu kuna watu wataumwa TB, kwa sababu huu mpira umeona hata jana yule beki ameukimbiza ule mpira ameshindwa kuupata, lakini mpira ulikuwa unatembea kidogo kidogo, watu wameshachoka. Sasa ligi ya mabingwa kaka, sisi kushinda kufika robo, sisi hatuwezi kuishia kwenye makundi hata siku moja. Timu kubwa kama ile ishie kwenye makundi haiwezekani. Sisi tarehe 4 tunacheza, Tarehe 4, tarehe 4 sio mbali, leo tarehe 30 Mazembe anakufa hapa, anakufa goli 5. Hiyo lazima atafungwa tu, na wakija watu wengine watafungwa wote, sio ndani sio nje, watafungwa watu wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ulikuwa una Ramovic ulipoenda pale Lubumbashi, ulikuwa na wachezaji hawa hawa ambao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wamevuna kingi kulikoni huko kwenye klabu bingwa. Utofauti utakuwa upi?
Utofauti utakuwepo kwa sababu huu mfumo achia twende kwao kwenye boksi ulikuwa bado hujakolea. Hata unapoweka chumvi kwenye mboga, ukishatia chumvi tu na muda huo ukaonja chumvi huwezi kuiona, lazima mboga ichemke au kitoweo kichemke. Sasa ile ngome imeshachemka kaka, usiwe mbishi. Hii ni hatari. Haya maji yameshapasua bwawa, hakuna mtu ambaye atapona. Yaani hizi goli 5 zilizofunga yule bwana mdogo sio kama kuwa yeye hawezi mpira, wale wanaweza mpira, wale sawa tu na Simba. Hii Yanga unavyoiona kufunga goli 5-5 ijaanza leo. Mwaka na 69 Munich FC ya Ujerumani alifungwa goli 5 hapa Tanzania. Tena mzungu Mjerumani ambaye katawala watu kimabavu. Unaona bwana, kafungwa goli 5, sembusi hawa watu weusi. Kwa maana hiyo swala la kufungwa goli 5, hawa watu watafungwa goli nyingi. Hii Yanga mimi ninavyoiona tangu tumepata uhuru hajawahi kutokea timu kama hii. Yaani hii ngoma inavyozidi kukolea, watu wengi watapigwa goli nyingi.
Ebana, ni Kahawa Gerezani Club. Kwa mujibu wa saa yangu hapa, muda unazidi kututupa mkono. Mimi niweke nukta kwa Makonde pamoja na Ali ambao wamepata fursa ya kutoa maoni yao kufuatia kile ambacho kimepatikana kwa mechi zote 15. Duru la kwanza tunalizungumza limefika ukingoni, tunasubiri kulifungua duru la pili na vile ambavyo wanatarajia ushindani wao katika upande wa klabu bingwa na shirikisho vipi itakavyokuwa, sisi tutakuwepo kukuhabarisha katika yale yote yatakayojiri kutoka hapa Kahawa Gerezani Club. Sisi hatuna tena la ziada, tukusihi tuendelee kufuatilia vipindi bora ambavyo vinaandaliwa kupitia TV yako. Asalamu alaykum.